Refresh.
Yeah, na kama unavyojua weekend iliyopita, nazungumzia Jumamosi, alikuwa na jambo lake pale Element na kuliwaka mbaya. Moto ni kwamba RJ alikuwa anasherehekea na marafiki zake ushindi wake wa tuzo zake mbalimbali alizoshinda, na ndugu yetu aliingia Element akiwa kavaa vazi la Kimasai, huku pembeni akiwa na Wamasai ndio wamebeba tuzo zake. Lakini sasa tukapata nafasi ya kupiga naye story na kutuchana kuhusu ukweli wa tuzo yake moja kutoka Zikomo Awards kwenye kipengele cha Best African Actor ambayo hajakabidhiwa mpaka sasa na haieleweki kama kweli yeye ndio aliibuka mshindi au taarifa zilikuja tofauti.
Haijanifikia kwa sababu sijastahili kuchukua Zikomo Awards ya kipindi hichi sasa hivi. Yeah.
Kwa maana umeshinda tuzo moja kwenye tuzo hizi,
Ambayo ni best DJ.
lakini kwenye matangazo yako tunaona una tuzo mbili pale.
Nilipata information baadaye kwamba bwana ni moja umechukua sio mbili. Kwa hiyo labda kwa sasa hivi ambao wananiangalia, Zikomo walitoa tuzo mbili inavyosemekana kwa sababu sikuwepo. Moja ikanifikia ambayo ndo balozi yupo ndani kuniletea, na moja ambayo haijanifikia ambayo labda ilikuwa ni wrong. Mimi nadhani dua twende ndani sasa.
Bwana, ilikuwa long ile. By the way, hongera sana, unafanya vizuri kwenye DJs, unafanya vizuri pia kwenye masuala ya sanaa. Unaambia nini wasanii wengine wajiboreshe wapi ili wawe bora zaidi kama wewe?
Tuwe tu wabunifu, tufanye research nini hivyo. Tumuombe Mungu pia.
Haya mavazi wao ndo leo wamekudress au wewe mwenyewe idea yako?
Hawa kwa sababu mimi nimetoa kutoka kwao. Kwa hiyo nimeona ni vizuri nikiwa nipo nao mara kwa mara.
Ni sehemu ya timu yako?
Yes.
Tutaendelea kuwaona uko na wewe au ni leo tu?
Tutaendelea kuwaona niko nao mara kwa mara pale wanapohitajika.
Eh bwana, mpige mpaka chini umuone ndugu yangu. Sijui kama unamuelewa RJ. Wewe Masai kutokea wapi?
Arusha, Manyara.
Unajisikiaje superstar kama huyu RJ yuko kwenye familia kubwa ya kwenye huu mziki wa Bongo Flava, anavyotangaza mavazi na asili ya watu wa Arusha pamoja na Umasai? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri tu, na pia kwa sababu ni ndugu yetu, kwa sababu ni rafiki yangu, ndio maana tuko pamoja na yeye, na hata pia nasi tunashukuru kwa sababu kuwa na sisi kuwa na mavazi ya Kimasai, na sisi tumeamua kusapoti na tumwambia kwa Mungu, Mungu ambariki pia na kuendeleza kazi yake. Yeah.
Na hii tuzo ni kama amewakabidhi Wamasai tena.
Yeah, kwa sababu sisi ni ndugu zake ndio.
Na mmeingia na masime humu.
Ndio, lakini kwa sababu ni jadi yetu hatuwezi kufanya mabaya.
Refresh.